Andika kwenye daftari yako pale juu, ujumbe ni neno la Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, naomba unisomee.
Mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yaani unaposikia neno, elewa kabisa unamsikiliza Mungu moja kwa moja. Unapolisikiliza neno, unamsikiliza Mungu moja kwa. Anasema, rudia tena maneno hayo watu wasikie.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno maisha yake makao yake yalikuwa kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Endelea.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Na huyo mwanzo anayeongelewa ambaye ni neno alikuwa kwa Mungu. Endelea.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo neno. Endelea.
wala pasipo yeye hakikufanyika
Wala pasipo yeye hakikufanyika kitu cha aina yeyote.
yoyote.
Kama kuna kitu unakihitaji kuliko vitu vyote ni neno la Mungu.
Amina.
Ili ustawi, ili udumu, ili uongezeke kiroho, ili uweze kusikia sauti ya Mungu, ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili uishi maisha Mungu anayeyapenda, ili uweze kuishinda dhambi ni neno. Ukimkuta mtu anatenda dhambi, amepungukiwa neno. Hello. Wakolosai sura 3 mstari wa 16, naomba unisomee.
Nitasoma.
Imeandikwaje?
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno linaloongelewa sio maneno ya wanadamu. Neno linaloongelewa sio maneno ya wanadamu. Neno linaloongelewa ni neno la Kristo. Anasema kwamba neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Lakini Yohana 1:1 anaongelea neno ni Mungu. Huyo neno ndiye aliyefanya vyote hivyo. Pasipo neno hakikufanyika kitu cha aina yoyote. Na tunaona maisha yako ili yawe mazuri, maisha unayoyataka ya ushuhuda mkubwa, maisha unayotaka ya ushuhuda, maisha unayotaka ya miujiza, maisha unayotaka Mungu akutendee, ni neno likae ndani yako. Digrii haiwezi ikashinda dhambi kama neno haliko ndani. Huwezi kuishinda dhambi kwa elimu. Huwezi kuishinda dhambi kwa utajiri. Huwezi kuishinda dhambi kwa kuimbia. Unaishinda kwa neno kukaa ndani yako. Ndio maana unashauriwa neno la Kristo na sio maneno ya wanadamu. Neno la Kristo likae ndani yako kwa wingi. Mwambie mwenzako neno la Kristo likae ndani yako. Mwambie ondoa maneno, weka neno. Mwambie mwenzako weka neno. Na kama hakuambii, mgeukie, mgonge begani, mwambie weka neno. Ndani yetu tunaagizwa na Mungu neno ndo lijae. Hello. Hello. Neno la Kristo. Huwezi ukawa na imani kama una neno. Hello. Ukikosa neno umekosa kila kitu. Ukikosa neno huwezi kuishinda dhambi. Ukikosa neno huwezi kumshinda shetani. Neno la Mungu linaposema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kitabu cha Hosea, naomba unisomee Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Maarifa yanayoongelewa ni ya neno la Kristo. Wengi wanateseka, watu wengi wanahangaika, watu wengi wanasumbuliwa na nguvu za giza, watu wengi wanateswa na shetani, wanaumizwa kwa sababu hawana neno ndani yao.
Hosea 4 mstari wa 6.
Inasemaje?
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa yanayoongelewa hapa ni kukosa neno la Kristo ndani yako. Maarifa yanayoongelewa hapa ni neno la Mungu kukosekana ndani yako. Neno likiwa ndani yako linakupa maarifa namna gani ufanye biashara yako. Neno likiwa ndani yako linakupa maarifa namna gani uishi kwenye ndoa yako. Neno likiwa ndani yako linakupa maarifa namna gani usamehe wengine. Neno likiwa ndani yako linakupa nguvu ya kupenda na kupendwa. Neno likiwa ndani yako linakupa nguvu ya kusonga mbele.